Mzito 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 mzito. Unapiga live live live. Una
Mi na believe football ni mind, si mwili. So mi kitu naweza motivate wenzangu kesho, si tunajibelieve na tunajitrust na tunajua football sio mwili, hatuangalii physical body yao na hatuangalii venye wao ni wakubwa. Tunajua last year walicheza na under 20 wakawapiga, but sisi tunajibelieve na tunajua tunataka kupata win tukiwa home. Sisi lessons tulipick, tunafaa tu kuput more effort, tukue hard workers, tunafaa kuongeza extra kwa zenye tulipeana last, cause after game imeisha huwezi na bado huja achieve kitu unataka, huwezi settle. Juu sisi kitu tulikuwa tunataka tena turudi World Cup, na tunajua pia Cameroon wamejipanga, wamewatch hiyo game tulicheza na Uganda, na pia wao tunajua wamejipanga, so si pia tuko ready. Mi kitu naweza ambia mafans wetu na country yetu wakuje kwa wingi watu support, tunahitaji hiyo motivation yao. Wakiwa hapa tunajua tutafeel tuko safe na tutafeel hiyo motivation yao itatusaidia. Kitu motivate hapo tutafeel free na tutakuwa motivated na tutacheza poa.
Kwa majina ni Lorini Lavonga. Tukiprepare hii game ya kesho, mimi niko na psyche na believe kwa teammates wangu na believe pia in God. Najua sisi tunaenda kujituma na sisi wanga hatuangalii mwili, tunatumia tactics tuko nazo na tunajiaminia wenyewe na psyche iko juu. Kesho venye tunaenda kuface Cameroon, sisi boli yetu tunataka tucheze boli ya chini juu tukiweka boli ya juu wako na height na pia wako na mwili, but ball sahi sisi tunatumia akili. Mi naweza sema friendly ya Morocco ilitusaidia sana, ili build confidence yetu na sahi watu wako na morale hadi wanajiaminia sana, hadi hiyo game ya kesho wako ready na wako na psyche ya juu.
We expect a very competitive match tomorrow because Cameroon is not an easy team. We are also not an easy team. So it will be a very competitive match, and whoever prepares tactically well will carry the day. We only lost to the under 20. Against their senior team, we won. So for the under 17, it's very different because all players are young and all players, they are not tactically well prepared. So most of them is more of the individual brilliance. So we will look out to outdo them tactically. To all the Kenyan fans, come out in large numbers, come support our girls. They are waiting for you.
Wale wase wa wale wase wanarukaga kwaje?